Casfeta tayomi. Sante sana, makofi kwa Yesu. Mwaka 1900 ndipo nilikuwa mwanachama wa kwanza wa CASFETA na pia mwanachama wa tawi la kwanza la CASFETA mwaka 1992. Naomba unisikilize. Dar es Salaam kulikuwa na jumuiya inayoitwa Teenager, Dar es Salaam Teenager Fellowship Clubs. Clubs ambazo zilikuwa zinaenda, ilikuwa inaenda pamoja na wahudumu wake kwenye shule za sekondari na shule za msingi kuwasaidia vijana katika hali ya kufundishwa neno la Mungu. Vijana wa namna gani? Waliotoka katika makanisa ya Kipentekoste. Kama ulivyosikia, mtumishi wa Mungu Severua alikuwa akifanya na kitu kinaitwa Huima. Huima ilikuwa chini ya kanisa, nafikiri ni Free Pentecost. Lakini vijana waliookoka kwenye mashule walikuwa hawana mtu wa kuwasemea. Kama unavyojua, wanafunzi ni speechless. Kwa hiyo mwaka 1992 tulikutana kwa mara ya kwanza na hao watu kutoka Dar es Salaam pale Marangu Mtoni, naitwa Marangu Pentecostal Church. Wakati ule nilipokuwa mwanafunzi mwaka wa 92 Kilimanjaro tulikuwa na jumuiya inaitwa KISA, The Kilimanjaro Saved Student Association. Ndio tulikuwa chini ya hiyo jumuiya, na yenyewe lengo lake ilikuwa ni nini? Ni kuhakikisha kwamba vijana waliookoka kwenye mashule yetu ya sekondari wanapata huduma ya kiroho kama walivyo UKWATA, kama ilivyo TAMSA, kama ilivyo TYSS. Pale Tanga kulikuwa na jumuiya nyingine iliyokuwa inafanya kazi kama hiyo, inaitwa Gospel Army. Na hii jumuiya ilikuwa inasimamiwa na binti mmoja alikuwa akiitwa Doris Mhando. Kwa hiyo tukakutana pale Marangu Teachers College mwaka 1992 kwenye Easter Conference kama hii. Sasa kwenye conference ile kulikuwa na wazee wawili. Hawa wazee ni mashuhuri sana. Mmoja amekwisha kulala na subiri ufufuo, anaitwa Erasto Mshomi. Huyu Mshomi alikuwa askofu wa kanisa la Pentekoste Kilimanjaro, na wa pili alikuwa anaitwa Emmanuel Lazaro, askofu wa kwanza wa kanisa la TAG. Wale wazee wakaweka mikono kwetu, na kwa bahati wakati ule mimi nikabahatika, wakati ule nilikuwa katibu wa mkoa wa Kilimanjaro kwa upande huo wa KISA. Sasa ikabadilika tukawa CASFETA, nikawa katibu wa kwanza wa mkoa wa Kilimanjaro. Mwezi wa 6 mwaka ule ule, hii inaitwa GNLC. Msifikiri GNLC imeanza jana, imeanza siku nyingi. Mwaka ule ule mwezi wa 6 tukaenda Dar es Salaam, chuo cha biashara Dar es Salaam. Pale tulikutana wanafunzi kutoka mikoa hiyo mitatu, maana mikoa mingine ilikuwa bado. Kama tulizidi sana inaweza ikawa ni 120 au 130. Akaja waziri wa elimu ambaye amekwisha kufariki pia, anaitwa Mr. Kabeho. Ndio akafungua kwa mara ya kwanza, akaruhusu kwa mara ya kwanza CASFETA iweze kuoperate mashuleni. Lakini naomba mnisikilize. Wakati ule na hata sasa, vyama vya kawaida vya wanafunzi huwa haviandikishwi. Kwa hiyo kilichofanyika siku ile, alisema mimi nawaruhusu, tena aliongea kwa dharau kweli, mimi naruhusu nyie. Nafikiri sasa hivi kanisa hivi vya kilokole hivi kanisa vya kilokole pamoja na hivi viministry vya kwenye mabanda mabanda vinaweza sasa vikapata kitu cha kuwasemea wanafunzi wao. Lilitufariji pamoja na kwamba ni maneno ya dharau, lakini lilitufariji. Kwa hiyo kwa wakati ule Tukafanya uchaguzi, nikabahatika kuwa katibu mkuu wa kwanza wa CASFETA. Sasa sikiliza, mwanachama wa kwanza wa CASFETA, katibu mkuu wa kwanza wa CASFETA, mwanachama wa tawi la kwanza la CASFETA. Mko na mtu sahihi anayefahamu. Sisomi mahali, wengine watasoma historia kwenye makaratasi, lakini mimi siwezi kusoma kwa sababu nilikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unipungie mkono kama unanielewa. Haya, sasa rais wa kwanza wa CASFETA, rais wangu, bosi wangu, sasa hivi ni mama, ni mama sasa hivi, alikuwa akiitwa Doros Muhando, huyo aliyekuwa wa Tanga, ndiye akawa rais wa kwanza. Na ninavyoongea sasa hivi, yule mliyemuona hapa juzi aliyesimama hapa, si mlimuona eh? Wangapi walimuona? Yule ni rais wa 27. Rais wa 20 na ngapi? 27 tangu CASFETA imeanzishwa. Tukaenda hivyo mwaka 1993, 94, 95, 96, 97. Naomba mnisikilize, wale wanaoongea wanyamaze, kwa sababu kumekuwa na movement. Watu wanatoka wanatembea, wanahubiri Injili, wamejaa Roho Mtakatifu, ni wanafunzi waliosimama. Zikaanza chokochoko. Chokochoko zinatoka wapi? Kwa wakuu wa shule, kwa wakuu wa vyuo, kwa sababu tulikuwa tunachokonoa vitu vyao ambavyo vilikuwa kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa na kwa sababu hatujasajiliwa na tunachokonoa vitu vyao, wakaanza kufanya mipango ya kuifuta CASFETA. Ndipo Mungu akatupa maono. Mungu akatupa nini? Mwambie mwenzako, Mungu akatupa maono. Nimesema ni ngumu kabisa kwa vyama vya mpito vya kiwanafunzi kusajiliwa kulingana na sera ya serikali ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tutafute chombo ambacho kitasimama kuisemea CASFETA. Ndipo ilipoanza hicho kitu kinaitwa nini? Tayomi. Sema tena, Tayomi. Tukasema sasa ni vizuri tukawa na jumuiya ambayo itasimama kwa wanafunzi wote wa makanisa yote ya Kipentekoste ili iweze kuwasaidia vijana hawa wakiwa mashuleni waweze kuruhusiwa kuhudhuria programu zao, waweze kuwa na uhuru wa kuabudu, waweze sasa. Unajua sisi tuna fujo kidogo, mnaanza tu kuomba kidogo, mnaomba mnaomba, Roho Mtakatifu anashuka, si ndio? Badala ya maombi zinatokea nini? Kelele fulani hivi. Hizo walikuwa hawazipendi, lakini leo tunawatetea, tunawasemea. Kila mtu ana uhuru, unaabudu kwa uhuru, unahubiri kwa uhuru, unatoka na kuingia kwa uhuru. Ni kwa sababu kuna jumuiya inayokusemea, nayo inaitwa Tayomi. Sasa Tayomi ina huduma tano. Sitazisema hizo nyingine, lakini nitasema mbili ambazo ziko hapa, labda na hiyo ya tatu kuna wanachama wake wako hapa, hawa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kuna EMC ambao wako hapa, kuna BCF ambao wachache wako hapa, na ninyi ambao mko wengi hapa mnaoitwa CASFETA, mnadhaminiwa na kusemewa na kusimamiwa na Tayomi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna CASFETA nyingine ambayo mnaisikia, labda mmeisikia au mnaifahamu, hiyo ni hiyo ya kanisa moja na haihusiani na Tayomi, kwa sababu Tayomi inajitegemea na huduma zake, mojawapo ikiwa CASFETA. Sasa nataka niwaambie nyewe vijana mnisikilize, na yoyote atakayenisikiliza, kwamba naomba muwe na msimamo. Mwambie jirani yako uwe na msimamo. Haturuhusu kitu cha kuwagawa vijana. Vijana, nguvu yetu ni nini? Sema kwa sauti, vijana, nguvu yetu ni nini? Sema nguvu yetu ni umoja. Nguvu yetu ni nini? Ndicho kinachotakiwa. Kwa hiyo nazungumza kwenu ili muelewe mtakapokuwepo mashuleni, mtakapokuwa vioni, mjue kwamba ni nani anasimama kwa ajili ya kuwalea, kuwafuatilia, kuwasemea, because you are speechless. Unahitaji mtu wa kukusemea. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuzungumza hayo, naomba nimemaliza, nimkaribishe mtumishi wa Mungu mwingine ili aweze kuendelea. Hebu mpe Yesu makofi ya shangwe.
Haleluya!